Hizi ni ripoti kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na leo ni mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, ambapo mwenyeji ni Young Africans na mgeni ni Medeama kutokea Ghana. Mchezo ambao unapigwa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Niko hapa kuonyesha muonekano wa nje ya uwanja ulivyo na namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mchezo huo majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sanjari na hayo pia tutazungumza nao kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ni alama tatu ambazo mabingwa wa kihistoria Tanzania wanazitafuta kwa ajili ya kujikita vizuri kunako msimamo wa kundi wanaloshiriki kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Strotman, hii ni Kitenge TV. Njoo tuone namna ambavyo dimba la Benjamin Mkapa limetamalaki kwa kijani na njano. Tuwasikilize maoni yao, wanasemaje? Karibu. Ba, twende tukazungumze nao. Nataka tuzungumze hapa kwenye foleni hapa hapa. Ya, nitafute mwanadada. Ananikimbia, unanikimbia? Huyu huyu. Mambo. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unanikimbia?
Ah, sija kukimbia. Ni wana wa foleni.
Unawahi foleni? Sawa. Bana, kwanza wote mmekula jezi leo safi.
Kiingilio jezi.
Okay. Sawa. Wakae pamoja. Amna leo ngapi?
Amna kama 3-2 hivi.
3-2 ndio nini sasa 3-2?
3.
3-0. Okay. Jana watano wamecheza hapa na wameshinda. Si umeona?
Umeona?
Au kuona? Au kuona?
Mimi nimeona.
Umeona? Kuna nyie na nyie leo mnataka ushindi.
Tena ushindi kushinda wao.
Ushindi kushinda wao. Kwa goli ngapi kushinda wao?
3-0.
3-0. Haya, hongereni. Msiogope. Bana, hawa ni mashabiki wa soka ambao wako hapa. Nizungumze, naendelea kuzungumza nao kupata maoni ya kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika. Bana mjomba, kwema?
Kwema vipi?
Kama kawa.
Safi.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge. Tunaondoka leo na ushindi wa goli 4.
Ushindi goli 4.
Uhakika.
Mbona kila ninazungumza naye ananiambia 3-4, nyewe mmeziona wapi?
Uhakika, yani tuna uhakika na kikosi chetu ndio maana tunazungumza hivyo.
Mnaoka na kosi chenu.
Uhakika.
Sawa. Nani ambaye anatamani leo akiingia kambani kwako itakuwa burudani sana?
Kambani. Max Nzengeli, Aziz Ki. Hao leo akiingia kambani nitafurahi sana.
Okay. Max Nzengeli na Aziz Ki. Sawa bana, hongera sana. Na uzi wako mkali.
Asante. Uzi mkali huu hapa.
Bana mjomba, kwema?
Kwema bwana.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Urongoni Mongola Ndege.
Bongo la ndege.
Kwa Mandai.
Okay. Umekuja taifa kuiangalia Yanga leo.
Kuiangalia Yanga da Africans.
Okay.
Na hakika leo tunampiga mtu goli kuanzia goli 3 kuendelea mbele.
3 kuendelea mbele.
Kuendelea mbele. 3 kuendelea mbele. Akiwemo pamoja Max Nzengeli, haya akiwemo Pacome Zouzoua, akiwemo Aziz Ki pamoja na Yawea Wasende Kwasi. Nadhani hao watu shughuli yetu itaisha leo.
Kwa haraka haraka unaiona timu yako ikivuka hatua ya makundi?
Timu yetu. Uhakika kabisa, uhakika bila wasiwasi.
Haya.
Uhakika bila wasiwasi. Tena kama leo naanza kuangalia.
Bwana, hapa ni Benjamin Mkapa. Na hivi ni namna ambavyo uwanja huu unavyoonekana, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wanaingia kwenye dimba hili kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Wamepanga foleni, kiingilio ni jezi, na unavyoona kwa picha ya ngavu kupitia Kitenge TV, wote wamekula uzi wa Young Africans na wote wanaingia kwa utaratibu wa namna yake kwenda ndani kwa ajili ya kutafuta nafasi na kutizama mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Sisitiza, kiingilio ni jezi. Kiingilio ni jezi, sisitiza. Kiingilio ni jezi. Kiingilio ni jezi. Umeona mwananchi?
Bana, mimi nilikuwa nataka tu kuambia wale watu wote ambao walikuwa wanasema eti watu watakuja na jezi za zamani, idea mbovu. Hii idea kubwa. Nimeshuhudia mamia na maelfu ya watu wakinunua jezi mpya. Mwende pale wananunua pale, mwe mnaenda mkaangalie.
Wanakuja nazo.
Hii idea imesababisha jezi nyingi tumeuza. Kama waamini, nenda pale wanapouza jezi, watu wananunua jezi mpya kwa mapenzi yao kwenye klabu.
Uelewa?
Sawa, sisi kama timu kupitia GSM hii idea tunaisifu sana. Imeingiza mapato mengi kupitia jezi. Watu wengi wanaongea lakini hawajui. Ukienda pale utashuhudia mwenyewe namna gani watu wanafanyaje, wananunua jezi. Pongezi zangu za kwanza zinaenda kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe, idea uliokuja nayo ni bonge la idea. Watu wananunua jezi na hii ikiendelea kwa mara nyingi tutazidi kuona mapenzi ya wananchi kwenye timu yao.
Hii ya kwako ulikuwa nao umenunua leo?
Hii jezi mpya. Wewe unaweza ukaona.
Ulikuwa nayo.
Hapana, hii jezi mpya. Hii jezi mpya.
Umenunua leo leo?
Nimenunua leo kusupport timu yangu.
Ningeweza kulipia VIP kule nikaingia 10,000, lakini nimenunua jezi, ninazo jezi nyingine nyumbani, lakini kwa ninunue jezi kuchangia timu yangu ili timu izidi kufanya nini? Kwenda mbele. Acha tukaangalie mpira.
Amna ngapi? Amna ngapi?
3-0, Pacome 1, Aziz Ki 1. Mwisho kabisa anamaliza mtoto mmoja aitwa Musonda.
Pacome, Aziz Ki, Musonda, mimi nitakutafuta.
Musonda 3-0, poa.
Bana, hawa ni mashabiki wa Yanga. Na kurudisha tena kutazama picha namna ambavyo mashabiki hawa wanaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa utaratibu ambao umewekwa wa kupanga foleni. Na sisitiza tena, kiingilio ni jezi na wote unavyoona wamevaa jezi za Yanga. Bana mzee wangu, kwema?
Kwema kabisa mkuu.
Umembeba we, umekuja na mwanao kabisa.
Nimekuja na mwanangu kabisa anajiita Skudu Makudubela.
Kudu Makudubela. Haya, okay nini. Bana, kuna jambo zuri nimekutana nalo nje ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo leo ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mwenyeji ni Yanga na mgeni ni Medeama. Kiingilio kwenye uwanja huu kwa siku ya leo ni jezi ya Young Africans. Ukiwa nayo tu pale getini unaingia na kwenda kutafuta nafasi. Hali yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hapo na kwanza kinyonge?
Hamna.
Tumelipia tayari tiketi unayo?
Ah, tiketi bado sijakata.
Ah, hujakata.
Eh.
Sasa tutaingia ingiaje pale kutazama kandanda pale?
Ah, nitaenda kukata tiketi.
Ah, utakata tiketi. Bana wanao wote simuona wanao wote wamekula mwananchi hawa.
Eh. Eh, nimeona.
Huyu kala jezi nyeusi, yule ya njano, yule ya kijani. Alafu nyote mmetoka sehemu moja. Kwa haraka haraka mimi nimesanuka. Si ndio she? Sasa kitakachotokea wanaingia na kuacha nje.
Ah, nitaingia.
Hatuwezi kumwacha, hatuwezi kumwacha.
Amumtupi.
Hatumutupi huyu. Bora tukamnunulie jezi.
La.
Atavaa kwa siku ya leo, akitoka hapa anaitunza, atavaa hata mdogo wangu.
Sawa. Jana Simba imecheza hapa dhidi ya Wydad. Wewe ulikuja uwanjani?
Ah, hapana sijaja.
Haujaja?
Eh.
Na ndugu zako?
Wote hatujaja, ngopona kazi eh.
Hamjaja. Ah, okay. Kwa hiyo umekuja kusupport mwananchi leo.
Eh.
Jana huyu tulikuwa tumemtuma akafagie uwanja. Si unajua leo ndo wazee wanaingia leo.
Nipe matokeo ya mchezo wa leo. Matokeo.
Ah, leo naona
Jana tunaoa. Jana wanaoa.
Sauti kidogo nakusikia eh?
Leo
Yanga leo atatoa draw leo.
Ah, toa draw.
Eh.
Ah, okay. Au muombe ushindi.
Eh?
Au muombe ushindi.
Ah. Mimi namwombea tu atoe draw au afungwe.
Au afunge.
Eh.
Bana ndugu yako umetoka naye nyumbani. Sijui ni wapi mmetoka, lakini mchawi?
Hatoki mbali. Hatoki mbali.
Ah, okay. Mchawi hatoki mbali.
Sasa baada ya kutuambia sisi twende pamoja kule tuwakilishe, anatuongea tena majungu huyo.
Anakataa hapa hapa.
Tukataa tena hapa hapa. Alafu tumemtoa huko.
Hapo kote nauli mmemlipia nyie au?
Sosi.
Mpaka msosi. Ah, mlisema.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
Bwana ndugu zako wamekulipia nauli, chakula.
Ah, sio kweli.
Sio kweli.
Eh.
Hakuna nauli umejisimamia mwenyewe.
Eh, kila kitu mimi mwenyewe.
Chakula, kiingilio.
Eh. Mimi mwenyewe.
Sasa kiingilio hujakata, unaniangusha.
Eh?
Kiingilio hujakata bado. Hujakata kiingilio.
Ah, nitakata hapo tangia.
Ah, hujakata.
Eh.
Amna na basi waeni mkaingie kwenye dimba la kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale.
Sawa sawa.
Kila la kheri ndugu yangu. Bana mshikilie mwenzako usimwache.
Asante. Sana. Nashukuru sana.
Sawa. Hapa ni Benjamin Mkapa, ni miongoni mwa matukio ambayo nimekuonyesha, matukio ambayo umeyaona kwenye muendelezo wa kile ambacho tunakuletea nje ya uwanja huu. Mchezo wa leo ni ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, Young Africans dhidi ya Medeama kutokea Ghana. Nimekuonyesha namna ambavyo mashabiki wa Yanga wanaingia uwanjani kwa kupanga foleni na utaratibu wa namna yake. Kiingilio ni jezi ya Young Africans. Kuna vingi pia ambavyo umeviona na maoni yao umeyasikia. Naitwa Diego na hii ni Kitenge TV. Picha nakupa Zuberi Strotman. Asante na kwaheri.